Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
Naam.
Qala Shaykh rahimahullah, babu nahyu anil bid'a.
Naam, babu nahi anil bid'a, mudhaf mudhaf ilayhi, mlango ambao unatukataza bid'a. Ndugu zangu Waislamu, bid'a ni kufanya kitu chochote kipya ndani ya dini ambacho hajafanya mtume wala hajaruhusu mtume wala dini haijaruhusu, na ndiyo zambi kubwa baada ya shirki. Baada ya shirki kubwa, katika mazambi makubwa makubwa inayokuja ya pili ni bid'a. Bida ni mbaya kuliko zina, bida ni mbaya kuliko kuua, bida ni mbaya kuliko kuroga, yani uchawi. Bida ndio inakuja nafasi ya pili. Na bida katika madhara yake, mara nyingi almubtadi'u, mtu wa bida huwa hatubu. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi mtu wa bida anapokuwa anafanya bida yake huwa shaitani anamchezea kwenye akili, anamuonyesha kama yuko ndani ya ibada, haoni kama yuko kwenye makosa. Ni vigumu sana mtu wa bida kutubu, illa man rahima rabbi, isipokuwa yule ambaye Mungu mwenyewe atamrehemu akamwokoa. Kwa hiyo huu ni mlango ambao unatukataza bid'a, na bid'a ya leo tunayoisoma isikieni kwa makini, ni bid'a gani ambayo watu wengi wanaingia hemu. Naam.
Hal lilinsani an yastadina lizawaj au libinai manzil.
Naam, hiyo ni moja miongoni mwa bid'a ambazo watu wanazifanya na wanahisi kama wako wanafanya ibada na wanahisi kama wako wanafanya jambo ambalo ni lizuri. Maudhu hal insani an yastadina lizawaj au libinai manzil, je, inajuzu kwa Muislamu achukue deni akopeshe kwa lengo la kuoa? Je, inajuzu Muislamu achukue deni akopeshe kwa lengo la kujenga nyumba? Si wako watu wanakopa no ku mabanki kugira babubakire kwamba nipate na pa kulala, na mwingine akitaka kuoa unaona bado sijaeneza anakopa. Inajuzu au haijuzu? Kabla tujaliza sharehe, ni bid'a. Kwani lazima kila mtu amiliki nyumba? Lakini ipo nyumba ambayo kila mtu ataimiliki, si ipo au hakuna? Tena kwa bahati nzuri ya bure. Kaburi ka hautaambiwa nunua parcel au tie borne. Kila mtu ataimiliki utarinze kuruha kandi atayiguze ugazo bari gwawe nta numwe muzoyisangira imva yiwawe. Lakini kwa hapa duniani sio lazima kila mtu amiliki. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, ni katika fadhila zake Mungu anamgawia na kumpa amtakaye. Kwa hiyo kichwa tumekisia, je, inajuzu Muislamu kuchukua deni kwa lengo la kuoa au inajuzu Muislamu kukopa kuchukua deni kwa lengo la kujenga nyumba? Acha tuisome hadithi. Naam.
An Jabir radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam,
Naam. Sahaba Mtume Muhammad Jabir ibn Abdullah al-Ansari, mtu wa Madina katika maansar, anazungumza sema, kana alikuwa Rasulullah sallallahu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika desturi yake mtume alikuwa akifanyaje?
Idha khataba ihmarrat aynahu.
Naam, mtume alikuwa akitoa khutba, yuko kwenye mimbar, iwe khutba ya Ijumaa iwe khutba ya Laidi, alikuwa akitoa khutba mtume, ihmarrat aina, macho yake alikuwa anageuka mekundu. Kwa maana mtume hakuwa anatoa khutba anaremba remba, unaona Mwenyezi Mungu kasema ndugu zangu Waislamu, hakuwa hivyo. Mtume alikuwa akizungumza yani na watoto wanakaa kimya kama amiri jeshi, pakufoka anafoka, pakupandisha sauti anapandisha, penye panahitaji kushusha anashusha.
Mpaka maswahaba wakimtizama mzee wanaona macho yamekuwa mekundu, ihmarat ainahu. Naam, wa ala sautu, tena anapotoa hutuba Mtume sauti lake linakuwa juu. Sio lazima hivi, vilikuwa hakuna mukabirati sauti mnaita mwe hii mama manini malasu mnaita maspika, ilikuwa hakuna, lakini anasema na wenye wako nyuma na wenye wako nje wanamsikia mtume wetu Muhammad. Ala sautu. Naam, Washtadda ghadhabu, na anapokuwa anatoa hutuba mtume sauti yake iko juu na hasira zake zinaonekana, na haswa anapokuwa anakemea kosa katika makosa ambayo ameyaona yanatendwa na maswahaba.
Washtadda ghadabu.
Kama siku ambayo alikuja mmoja miongoni mwa maswahaba wake mpendwa, kijana mbichi ambaye mtume alimpenda sana katika vijana na katika maswahaba, sahaba ambaye anaitwa Usama ibn Zaid hibu Rasulillah radhiyallahu anhu. Huyu Usama mtoto wa Zaid ibn al-Harith, baba yake Zaid alikuwa ni mfanyakazi wa mtume Maka ile miaka 13. Kwa hiyo Usama kazaliwa uwani kwa mtume Muhammad sallam. Kwa hiyo mtume anamchukulia kama mjukuu kwa sababu ni mtoto wa mfanyakazi wake, akampenda sana Usama mpaka Usama akawa manake anamsogelea mtume anavyotaka. Hiyo siku likatokea tokeo Maka, mwanamke mmoja mwenye jina la Fatima katika familia ya Banu Makhzum, moja miongoni mwa familia za Kikureshi. Huyo mama akakamatwa anaiba, na ilikuwa ni desturi yake anaiba, na wizi wake kana tastairu alawani wala tarudi ila ashabiha, alikuwa na tabia ya kuwazima vyombo kama jinsi walivyo wamama wengi leo. Mfano, akipata wageni anatuma kwa jirani, mwambie mama fulani aniazime ile bakuli lake kubwa, aniazime ile sinia yake, aniazime gilasi na vikombe. Na yeye mama alikuwa na tabia, wenzake anaazima vyombo alafu anasahawisha, yaani akipewa vingapi mkurejesha, anarejesha nusu au robo, anaona kama vingine hamkunipa za mwizi 40. Hiyo siku akamkamata kaiba, umeiba yeye. Alipokamatwa ikaonekana aibu. Makureshi ambao ndio vigogo na ndio kabila ya Mtume wakasema, huyu mama kabila letu na sisi ndio watukufu mwa Maka, ikionekana kaiba huyu jamii kajua, itaonekana sisi kabila letu ni wezi, ni turabu kunu twofukafuka. Tutizame namna gani ili swala liishie humu ndani ndani tu humu lisijulikani, lakini wanamjua mtume ni nani kwenye sheria ya Allah, hana cha undugu. Wanaulizana Makureishi, man yukallimu fiha Rasulallah, nani ambaye ataenda kumtetea huyu mama kwa mtume Muhammad sallam, ili sheria ya Mungu isifanye kazi. Man yashfa laha, nani atamtetea? Nani atazungumza na mtume? Kila mwenye akiambiwa, mpaka wale wazee wote wakasema, man yukallimu fiha Rasulullah illa Usama ibn Zaid hibbu Rasulillah, isipokuwa Usama mtoto wa Zaid ndio kipenzi wa mtume, huyu ndio anaweza kwenda kumtetea umama. Wakamuita Usama kijana. Usama alipofika, wazee wakamueleza, unaona kaiba na mtume rafiki yako, tizama gisi tuenda kumtetea Fatima ili swala mtume atizame atafunika funika vipi. Usama naye kama kijana akakuta shati lake, ah, mzee mtu wangu. Maana kuna vijana wako hivyo, shekhe mtu wangu, shekhe ni mtu wangu. Allah atulinde tusiwe miongoni mwa hao. Ti mzee mtu wangu, mimi sio tatizo. Hilo tu mimi naenda. Mimi naenda barafu takuja kutupa matokeo. Kijana akaenda kwa Mtume Muhammad. Alipofika kwa Mtume, salamu alaykum ya Rasulullah. Mtume akatika wa alaykum salam ya Usama, akamkumbatia, anampenda. Kufika pale Usama, ya Rasulullah, kuna jambo. Mtume, jambo gani? Amesikia nikwambie. Nabii yuko mama mmoja anaitwa Fatima. Fatima kafanya nini? Akasema tena kwa bahati nzuri katika kabila lenu ni Mkureishi. Aha. Tayib, kuna nini? Wamemkamata anaiba. Kwa hiyo wazee wamenituma. Tizama namna gani Utafunika funika ya Rasulullah, maana kisha kamatwa punde tu atamleta huko. Kwa hiyo akimfikisha kwako, tizame, maana itakuwa ni aibu. Allahu akbar. Faghadhiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad alichukia, akamwambia ya Usama, we Usama, atashfau fi haddin min hududillah, atashfau fi haddin min hududillah, yani hivi umenyanyuka unakuja kwangu kutetea sheria katika sheria za Mungu isitekelezwe? Unapata ujasiri wa kuja kutetea sheria ya Mungu isitekelezwe? Akatoka Usama, akatoka anatetemeka. Thumma qama Rasulullah sallam, kisha mtume akasimama akaja msikitini, na vile alikuwa anaishi karibu. Alipokuja msikitini akamwambia kusanyeni watu, la mgambo likapigwa, watu wakakusanyika. Akapanda kwenye mimbar. Alipopanda hapo akasema, ayuha nnas, enyi watu, isma'u minni, sikieni ninavyowaambia. Innama ahlaka alladhina kanu min qablikum, hakika waliangamia wale waliokuwa kabla yenu. Tulisema ni kina nani hao? Banu Israil. Tulisema kila mkisikia kabla yenu, wana wa Israeli. Akamwambia kanu, katika tabia yao walikuwa idha saraka fihim sharif tarakuhu, katika tabia yao walikuwa akiwa mwizi aliyoiba ni mtu mtukufu, mheshimiwa, mwenye jina, tajiri, mwenye cheo, tarakuhu, wanamuacha. Ibitabo bagaca bafuka, kesi haikatwi. Wa idha saraka fihim dhaif, na alikuwa akiiba kati yao ni dhaifu, kabwela, asiyokuwa na cheo, maskini, asiyokuwa na jina, aqamu alaihi alhadda, ndio majaji wanatoa sasa vitabu na hukumu inatumika. Akaapa Mtume akasema, waimullah, ninaapa kwa jina la Mungu, lau anna Fatimata binti Muhammad sarakat laqata'tu yadaha. Akasema wallahi, ninaapa kwa jina la Mungu, laiti mwizi aliyoiba angekuwa ni Fatuma, ule simsema ni Fatuma, angekuwa ni Fatuma binti Muhammad Islam, angekuwa ni Fatuma binti yangu. Kwa lugha nyingine, yule aliyoiba ni Mkureshi, ni Fatuma, na wa kwangu ni Mkureshi, ni Fatuma. Yule aliyoiba ni katika familia ya Banu Makhzum, ni familia tukufu, na wa kwangu ni katika familia ya Banu Hashim, ni tukufu. Yule aliiba ni Mkureshi pia, wa kwangu mimi pia ni Mkureshi na nampenda zaidi. Kama wa kwangu ndio angekuwa ameiba, lau anna Fatima binti Muhammad sarakat laqata'tu yadaha, mimi Muhammad ningesimama nikatimiza hukumu ya Mungu nikamkata mkono wake. Mleteni. Wakamleta yule mama, Mtume akatoa amri akakatwa mkono. Sheria ya Allah hakuna vya kufunika funika. Tupendane kwa ajili ya Allah, na ikibidi kuchukiana tuchukiane kwa ajili ya Allah, ndiyo dini. Kwa hiyo Mtume akaonesha hasira zake. Naam, washtadda ghadhabu. Naam, hatta
Hatta kaannahu mundhiru jaish.
Naam, Mtume alikuwa akihutubu, macho yake yanakuwa mekunda, sauti lake linakuwa limepaa, na ghadhabu zake zinaonekana na hasira alipokuwa anakemea. Kisha anasema kaannahu mundhiru jeshi, anavyozungumza kama vile ni amiri jeshi mkuu, anawapanga wanajeshi akitoa amri. Alikuwa anasema nini Mtume?
Yaqul sabbahakum wa masakum.
Naam, sabahakum wa masaakum. Nini maana yake? Hili ni neno wanatumia Mkiarabu unapokuwa unawaambia watu wako, unawaambia jamani, kaeni makini, msizubai, iwe mchana asubuhi, iwe jioni, wakati wowote adui anaweza kutuingilia. Kwa hiyo Mtume alikuwa anapenda kuambia maswahaba, sabahakum wa masaakum, kuweni makini, iwe asubuhi iwe mchana, kuweni makini katika kulinda mji wa Madina, kwa sababu tunaweza tukaingiliwa na maadui katika washirikina, katika makafiri wakati wowote. Kisha anasema nini?
Wayaqul Bu'ithtu ana was-sa'atu kahatain.
Naam, hii hadithi inatia uoga. Mtume Muhammad sallama kisha anawaambia maswahaba, bu'ithtu, nimetumwa na Allah kama mtume. Mimi nimetumwa na Allah kama mtume kwenu, nakuja mimi wasaa, ili hali nyuma yangu kuna kuja na kiyama. Yani kwa lugha yake, ujio wangu mimi na kiyama kiko karibu. Tulivyotumwa na Allah kahatain, Mtume anaonyesha kama hivi, alafu anaonyesha hivi, wayaqulu baina
Wayaqranu baina
naam, wayuqarrib Naam, asababatu walwusta.
isba'aihi.
Kisha Mtume nimetumwa na Mungu mimi na kiyama tukija tunaambatana. Kisha Mtume anaonyesha hivi, jamani, mnaniona huko hivi. Kisha Mtume anakusanya vidole vyake viwili, asababa. Sababa katika Kiarabu ni hichi kidole mnatoleaga tahiyatu, ndio kinaitwa asababa. Walwusta, na hichi cha katikati, hiki cha katikati, sumba zose Mtume anakamatisha hivi. Hii hadithi walifasiri wanachuoni kwa maana mbili. Maana ya kwanza wakasema hivi, jinsi mnavyo, sijui kama kuna mtu ana vidole yuko sawa hivi hivi, kuna mtu yuko sawa. Tazameni kwanza, inawezekana. Amina chana. Maana ya kwanza wakasema hivi, huyu maana kati ya hiki na hiki, chenye kiko mbele ni cha wapi na chenye kiko nyuma ni cha wapi? Cha katikati kiko nyuma, kiko mbele, kiko mbele. Cha katikati ndio kiko mbele, alafu kiko nyuma. Wakasema huyu ni Mtume Muhammad, ujio wake kama alivyosema, hiki nako ni nini? Ni kiama. Kwa hiyo kalikobaki ili kiama kitufikie ni haka, inaonekana yaani kwa lugha nyingine aka kanakukosa hapa, kama kakipatikana sio ingekuwa sawa. Kwa hiyo aka kanakukosa aka ndo kalibaki kiama kifike. Haya maneno Mtume anayasema, nimekuja mimi na kiama tuko hivi, kamebaki haka. Anayasema Mtume kabla ya miaka 1400 hivi, kamebaki kwa kiasi gani? Kabla ya 1400 kamebaki haka, anaashiria hivi. Leo baada ya 1400 mnadhani kamebaki kwa kiasi gani? Kamebaki kadogo sana, maana yake akaishakuwa kako huko. Na ndio ile dalili ya kwamba ashratu saati sughra kulluha dhahrat, alama za kiyama ziko aina hizi, kuna kubwa kubwa na kuna ndogo ndogo. Zile ndogo ndogo zote aliyofunza Mtume zote zishakaonekana, zote, hakuna hata moja haijaonekana. Na zile kubwa kubwa nyingi zilishaonekana, zilizobaki ni chache, ishara ya kuonyesha kwamba kiyama kiko karibu. Hii ni sharhi ya kwanza walitoa na chooni. Sharhi ya pili wakasema hili neno la Mtume buithtu ana wasaati kahatain, nimetumwa mimi na Mungu nikija naambatana na kiama kama hivi, wakionyesha kwamba ni ishara ya kwamba dunia inaenda kuisha, ukizingatia toka dunia kuumbwa na toka uwepo wa viumbe wa kwanza kwenye hii dunia ambayo tunakusudia ni Adam na Hawa na kizazi chake. Ukatizama miaka imepita kuanzia zama za Adam, zama za Nuh, zama za Ibrahim, zama za akina Yakubu, akina Suleimani, wakina Yunus, wakina katika wale manabii na mitume mnaojua na wale msiowajua, utaona kama miaka imepita ni mingi sana, mpaka amekuja mtume wa mwisho katumwa na kiama akiambatana nacho, ni ishara ya kwamba dunia inaenda kufika mwisho. Kilichobaki ni nini? Alqaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwenye akili timamu ni yule ataifanyia nafsi yake hesabu akayaandaa yale atakayomfaa baada ya kufa, kwa sababu dunia inaenda kuisha. Wewe mera wanga inaenda kuisha. Hata ukisema tutakaa kaburini miaka 1000, hiyo 1000 kwa Mungu ni siku ngapi? Siku moja. Moja. Kwa hiyo hata mkikaa miaka 10,000 kaburini ndio kiama kiji, maana ni siku ngapi? 10. Kwa hiyo dunia inaenda kuisha. Kwa hiyo kila mmoja ajipange, ayaandae yale yatamfaa, na nina imani ya kwamba kaburini tutakaa muda mrefu kuliko duniani, au si tukifa kiama kinafika. Sasa ni wacha Mungu zaidi ya Abubakar na Umar, eh? La yumkin. Wao wamekaa miaka mingi pale, tufe mimi na wewe tu ndio kiama kifike.
Kuna wengine mwache duniani wamezaliwa mpaka na nyoka toboe. Ndio maana tujikumbuke hayo kama pale tutakaa muda mrefu, tuyaandae yale yatakayotufuata. Kisha Mtume anasema nini?
أما بعد.
Naam, anatoa sasa hotuba yake vizuri. Ama baada ya hayo,
فإن خير الحديث كتاب
naam, Mtume anasema fa inna khaira alhadithi kitab Allah, hakika maneno mazuri yanayofaa kuambiwa watu, kufunzwa watu ni maneno ya kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunaposema kitabu, maana yake anakusudia ni Qur'ani tukufu. Naam.
وخير الهدي هدي محمد
Naam, na mwenendo bora, njia bora, kiigizo bora ni mwenendo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam.
وشر الأمور محدثاتها.
Naam, na maneno mabaya asiyoyapenda Allah ambayo Mungu anayachukia, muhdathatuha, ni maneno, ni matendo mapya katika dini ambayo hayatendwa na mtume, ambayo dini haijaruhusu. Naam.
وكل بدعة ضلالة.
Naam, na kila matendo hayo ukiyatenda, maana yake unakuwa umezua, na kila uzushi ndani ya dini ni upotofu. Kisha anasema nini?
ثم يقول.
Kisha Mtume mwanzo wa Uislamu, Mtume Muhammadin sallam, kwa biabi wa ummi, kwa huruma aliyokuwa nao, alikuwa anawaambia maswahaba, anasema nini? Anawaambia ana aula bikulli mu'minin min nafsi, anasema mimi aula bikulli mu'minin min nafsi, mimi ndio natakiwa nipewe kipaumbele na kila Muislamu zaidi ya nafsi yake. Na haya walielewa maswahaba wa mtume wetu Muhammad, walikuwa wakipigana vita, alafu vita ikipamba moto sana, pale ambapo wanaona wanashindwa na adui, mashuhada wanaokufa vitani ni wengi, maswahaba wengi walikuwa wanakimbilia aliko mtume katika uwanja wa vita, wanakimbilia alafu wanamzunguka hivi, ili adui atakapokuja kumuua mtume awe ni wa mwisho kufa baada ya wao kuuawa, difaan an, wakimtetea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah waridhie maswahaba wa mtume. Kwa hiyo mtume aliwafunza anaonyesha kwamba yeye anayo haki kwa kila mwaminifu zaidi hata ya nafsi ya kila mwaminifu. Kisha akasema man taraka
Man taraka malan fali ahli.
Naam, yule atakayefishwa katika Uislamu akaacha mali, hiyo ni haki ya warithi wake, ya watu wake wa nyumbani, sawa na hesabu alizozipanga Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an. Naam.
Waman taraka dainan au diyaan fa ilayya wa alayya.
Naam. Naam, akasema waman taraka dainan, na yule atakayekufa akaacha deni, amekufa akawa anadaiwa, mtume akawa anachukua dhamana, anasema hiyo fa ilayya, akasema mimi ndio mtaniuliza. Mwanzo wa Uislamu, mtume anawatangazia Waislamu, desturi yake ilikuwa anawaambia atakayekufa akawa ameacha deni anadaiwa, mtaniuliza mimi. Mtume alikuwa anawalipia. Na yule atakayeacha labda watoto tayari amekufa, mimi nitakuwa msimamizi wao. Alichukua hiyo dhamana mtume wetu Muhammad sallam, mpaka miaka imekwenda Madina na nini, ndio akafikia mtume akawaambia, sasa nadhani leo limeshaeleweka, hiyo nafasi nimeshaichukua sana, huyo usimamizi nimeshausimamia sana, hivi atakayekufa akiwa na deni sintamsalia mpaka nilipo. Na akawa anauliza, mtume apiti kusalia, anauliza nani anamdai marehemu na nani anadaiwa na marehemu. Hii suna ambayo mpaka leo Burundi inafanyika. Akipatikana mwenye deni, mtume anasema nani atamlipia? Pakipatikana wa kumlipia, anajikubalisha mimi nitalipa, ndio mtume anapita anamsalia. Pakikosekana hata mmoja, mtume anageukia maswahaba anamwambia sallu ala sahibikum. Yeye anatoka kwenye safu anamwambia msalieni ndugu yenu, msalieni jamaa yenu. Akawa anafanya hivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, soma sharh.
Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah fi sharhihi lihadha alhadith.
Naam. Naam.
Qawluhu man taraka malan fali ahlihi.
Naam, hilo neno aliposema mtume atakayeacha mali hiyo ni ya familia yake, yani man taraka min al-amwat malan fali ahli, katika wale waliokufa atakapoacha mali hiyo ni ya watu wake. Naam, yarithunahu hasbu ma jaa fi alkitabi wa sunna, watamrithi watu wake nyumbani sawa na jinsi Qur'ani ilivyopanga na sunna ya mtume wetu Muhammad. Naam, waman taraka
Waman taraka dainan au diyaan.
Naam, yule atakayeacha watoto, yani auladan sigharan, ambao hawana msimamizi. Mtume alikuwa anasema mimi ndio nitakuwa msimamizi wao na mimi ndio niulizwe wao, yani fa amruhum ilayya, maswala yao yote mtaniuliza mimi, wa ana waliyuhum, na mimi ndiyo msimamizi wao, na wadainu ana akhdhihi, na deni mimi ndio nitalilipa. Na kweli wako wengi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwalipia. Hakadha kana Rasul sallallahu alaihi wasallam hinama fataha Allahu alayhi, pindi ambapo Mwenyezi Mungu alipompa wasaa, shafika Madina, Waislamu wana uwezo, Mtume ana uwezo, alikuwa anawalipia wengi tu ambao walikuwa wakifa wako na madeni, kwa sababu ndio mzazi. Ama kabla dhalik, ama kabla ambapo Mtume hajawa na uwezo mkubwa, fakana yuta birrajul liyusalli alayhi, walikuwa wakimleta mtu ili Mtume aweze kumsalia. Fayasal, Mtume alikuwa anauliza akisema, hal alayhi dainun, je, huyu mtu anaweza kuwa anadaiwa? In qalu na'am, wakijibu maswahaba ndio ana deni. Walaysa lahu wafaun, na hakuacha chochote ambacho kingemlipia deni lile, au hakuna yeyote atakayemlipia. Taraka salata alayhi, Mtume alikuwa anaacha kumsalia, na akiacha, ipo siku ilitokea ya hali, fajia ilayhi fi yawmin min al-ayyam, ipo siku katika masiku walikuja na maiti, birajulin min al-ansar, walikuja na maiti ya kijana miongoni mwa wenyeji wa Madina. Fatakaddama liyusalli alayhi, baada ya kutia maiti pale, wamejipanga kwenye safu, Mtume akasogea ili amsalie. Thumma saala, kabla ya kumsalia Mtume akauliza, hal alayhi dainun, je, huyu jamaa anaweza kuwa anadaiwa? Qalu, maswahaba wengi wakajibu naam, wakasema ndio anadaiwa. Ngapi? Wakasema thalathata dananir, anadaiwa dinari 3. Dinari ni pesa walikuwa wanatumia zama za Mtume. Akasema anadaiwa dinari 3. Baada ya kusema hiyo, Mtume akatoka pale kwenye safu. Fataakhara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akatoka pale kwenye safu. Ndugu zangu Waislamu, kabla tujaendelea, maana tunamaliza hapa, hii ni haswa kwa Mtume. Mwelewe vizuri, asijifanyi mtu ni shekhe au ni mufti au ni kadhi au ni mcha Mungu eti nafuata sunna. Jamaa na deni msalieni. We nani? Kwa wengine wote lazima msali. Kwa nini Mtume alikuwa hamsalii? Ili ni swali nsiulizwi baadaye. Mtume alikuwa hamsalii mwenye deni kwa sababu Mungu ndani ya Qur'ani Suratu Tauba Allah alimwambia wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum, wasalie maswahaba na Waislamu, hakika dua yako na sala yao kwao ni utulivu. Kwa lugha nyingine, aliyosaliwa na Mtume Muhammad sallallahu maswala ya jeneza, huyo tayari kavuka kaka, kwa sababu sala ya Mtume kwake ni utulivu. Kwa hiyo Mtume akimsalia mwenye deni, tayari yule mwenye deni anakuwa amevuka, anaenda peponi. Kwa hiyo itakuwa ni dhulma kwa yule ambaye anamdai, na Mtume ni mwadilifu. Ndio maana wanasema simsalii mwenye deni. Hiyo ni kwa Mtume, sio kwako wewe na mimi. Sisi tunawasalia wengine kama sisi, na sisi tukijaliwa tutasaliwa, kwa sababu ni moja miongoni mwa yale maana ambayo ni lazima maiti wa Kiislamu akifa aoshwe, avikwe sanda, asaliwe na astiriwe, azikwe. Mengine hesabu yake ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hili ni kwa Mtume. Baada ya kuwa Mtume wamejibu kwamba anadaiwa dinari 3, fataqaddama fataakhara Rasulullah sallam, Mtume akawa ametoka pale. Waqal, kisha akawaambia sallu ala sahibikum, msalieni ndugu yenu. Akawa amejitokea Mtume. Alipotoka, faarafa dhalika fi wujuhi alqaum, wale wa ndugu zake na marehemu na wale walikuwa kwenye safa wakawa wamehuzunika, yani Allah, Mtume akumsalia jamaa anahomba huyo, Jamaa anakosa. Thumma qam, mmoja miongoni mwa wale walikuwa kwenye safa akamuonea huruma huyu marehemu, ambaye huyu aliyemuonea huruma ni Abu Qatada, mmoja miongoni mwa maswahaba Mtume wetu Muhammad sallam. Abu Qatada akawa amesimama radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie. Waqal, anaambia Mtume, salli alayhi ya Rasulullah wa alayya dainu, na kuomba Mtume wa Allah msalie huyo bwana, njoo tusalishe sala ya jeneza, msalie. Wa alayya dainu, mimi najikubalisha mimi nitamlipia hilo deni. Allah awalipe watu kama wenye tabia hizo. Maana mara nyingi sala zetu za jeneza tunaulizaga pale, tukimaliza hatutaki kujua yanayoendelea. Yuko mmoja ninamstiri ndani ya mji huyu wa Buyenzi, Alikufa, alikuwa na deni tena kubwa, na yule mwenye kumdai akatokea kwa lengo la kuziwia jeneza. Sijui kama mnakumbuka. Akasema sikubali, hazikwi mpaka mnilipe. Na hili tendo la kuzuia jeneza kidini la yajuzu, kidini haijuzu. Kidini inajuzu tu kujitokeza kusema mimi namdai, ili aulia wa ndugu wa marehemu uonane nao, lakini haijuzu wewe kuzuia wasiziki. Huyu akatokea hamziki mpaka mlipe changu. Ikawa ni masuala ya kumtolea mawaidha, kumpa nasaha, wakamwita pembeni, wakampa nasaha. Jamaa akasema sikubali. Nakumbuka yuko mmoja miongoni mwa mashekhe, na mstiri jina lake, akamwambia acha tuzike, kisha tukimaliza kama ndugu zake watakulipa, mimi najikubalisha hilo swala nitalifuatilia. Akamuuliza mara mbili, shekhe, unakubali kwamba utanipa wewe? Mimi nimekwambia nitalifuatilia. Shekhe, unakubali kama utanilipa wewe? Nimekwambia kama ukukulipa nitalifuatilia mimi. Akaruhusu watu wakasalia, wakaenda kuzika. Baada ya kuzika siku ngapi, 4 5, kama alienda mfamilia, kama akwenda, Allahu aalam bihi, akaanza kumsakata yule shekhe, kanipa changu. Shekhe naye alipotafutwa na yeye akaingia mitini. Baada ya kuingia mitini, huyu bwana hii kesi ikaanza kuhama. Wallahi wa billahi, hata mimi aliniona anakuja kunishtakia haya ambayo nilikuwa nazungumza, na huyu bwana bado yuko hai. Ikawa ni masuala ya kumnasihi, na mpaka hii dakika nazungumza sijui alilipwa au hakulipwa. Ndugu zangu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, wallahi, kama kuna mtu anakudai jitahidi umlipe kabla hujafa. Usitegemei ndugu zako ndio wakulipie, usitegemei mali zako ndio zikulipie. Ukifa, ingawa dini yetu ya Kiislamu imehimiza vitu viwili vitekelezwe kabla ya kugawa mirathi, min ba'di wasiyatin yusi biha au dayn. Msigawe mirathi mpaka mtizame kama kuna chenye alihusia marehemu kwenye mali yake, au kama yuko na deni anadaiwa mulipe. Baada ya vitu viwili kutoka ndio gaweni mirathi. Kuna wengine wanakuambia kama alishindwa kulipa mwenyewe yuko hai, atajuana na Mola wake huko mbele. Na madeni kama madeni yamegawanyika sehemu mbili. Kuna yale madeni ambayo binadamu anadaiwa na Mungu, na kuna yale madeni ambayo binadamu anadaiwa na binadamu wenzake. Katika yale wanadaiwa na Mungu, wako watu Allah amewapa uwezo wa zaidi ya milioni 15 kupanda pesa za Kirundi. Unamkuta huyo uwezo anao zaidi ya miaka 3 au zaidi ya miaka 2 au zaidi ya miaka 5, lakini hajahiji. Na kila ukimgusa anasema insha Allah Mungu akinijalia, hajahiji. Na kuna wakati anafikia kufa hajahiji. Yuko na uwezo kama huyo zaidi ya miaka 2, 3, 4, 5, unamkuta hajawahi kutoa zakatul mali hata mwaka huyu. Hata mwaka huu sadaka anatoa fi sabilillah anatoa, lakini zaka hajatoa hata mara hii. Allah atakukaba koo siku ya Kiyama, kwa sababu mali aliyokupa zaka ni haki, hija ni haki. Wako wengi tunawajua wazazi wamekufa, wamewaachia nyumba na nyumba imeuzikana kwa zama zile zaidi ya milioni 400, na anajitokeza mmoja, imani imepanda, anasema kwa ajili ya Allah, mwa hii nyumba hatukuchangiaga hata jiwe, tutoe mo kiwango ili mmoja akamuijie marehemu baba, tumuokoe mbele ya Allah, kwa sababu yeye alikufa hajahiji. Unasikia wengine wanasema kaka, acha tugawe, alafu kwenye lile fungo lako wewe mwenye maimani mcha Mungu ukamuijie. Na wanagawa, na huyu alitoa hii fikra na yeye kuzaa kwake aendi kumuijia. Ndugu zangu, Waarabu wanasema alfulusu tughayyiru an-nufus, alfulus tughayyiru an-nufus, mali inageuza nafsi. Amahera ahindura imitima. Kwa muda hujazipata unaweza kusema nikizipata nitaenda umra, Nikizipata nitaenda hija. Lakini Allah akizikupa huwa ndo akili zinageuka, kwa sababu maumbile tuliyoumbwa nafsi za binadamu ni za kugeuka geuka. Kuna mtu Allah subhanahu wa ta'ala akimpa uwezo anawaza sana almarkubat, vipandwa. Alikuwa anatembelea miguu au kinga, maana na miguu ni vipandwa, eh? Anafikiria awe na gari la thamani. Kuna wengine Allah akiwapa uwezo wanafikiria alqusur walmanazil. Ah, hii nyumba nilikuwa nakaa hainitoshi tena, inanibana hii, lazima nami nisogee kwenye kartie za watu wazima kule, kata kubwa kubwa. Ile nyumba unaiona haifai, watoto wanasoma yale masomo ambayo darasa wako watoto 80, ndio maana hawaelewi. Acha kwanza niwapeleke kule kwenye masomo ya watu wazima. Ukimsikia mtu anaita hizo lugha kule hawaelewi, ni jeuri ya pesa. Kuna wengine pesa akiipata yeye haimpeleki kwenye masuala ya nyumba au ya nini, lakini sana inampeleka kwenye masuala ya kuongeza mke na mke na mke. Wapo kadiri zinaongezeka, anasema mzigo mzigo mwingine hamna oberi mwingine tena wapo. Na kuna wengine pesa inavyokuwa inazidi na ndivyo anavyofikiria kufanya atakavyofanya katika dunia. Unamkuta mtu ana manguo kila ikitoka mpya hataki aikose, wakati mwingine mpaka anakuwa anaitwa ni saper, mtu mwenye kupendeza, maskini ya Mungu, usahau kama atoe upya atakavyotoa upya. Lakini iko nguo moja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa suna yake Mwenyezi Mungu alitujalia kwamba hakuna ya occasion, kila mtu ataivaa ni mpya, na hiyo ni sanda kaka. Hakuna mtu anavaga sanda ya occasion. Kila mtu ikifikia utavaa mpya, hakuna mwenye anavaa yenye ameachiwa na mwenzake. Allah tujalie tupe mwisho uliokuwa mwema. Kwa hiyo baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Qatada kukubali hilo, akamwambia alayya dain. Mtume wetu Muhammad sallallahu alipoona Qatada amejikubalisha, fatakadama an-nabiyu fasalla alayhi, Mtume akafika anasogea akamsalia. Hadithi yetu imeisha. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema wa fi hadha, katika kisa hiki na haya yote tuliyozungumza, dalilun ala idhami dain, ni dalili ya kuonesha uzito wa deni. Kutokana na uzito wake deni, ndiyo maana Mtume alikuwa amekataa kumsalia yule jamaa. Tujifunze kama tunadaiwa tuandike, maana kuna mwingine anaona aibu kuambia familia yake kwamba anadaiwa na fulani hivi na hivi na hivi, basi andika. Alafu ukishaandika, chukua ile karatasi uiweke pamoja na karatasi zako zile za muhimu, kama ni karatasi za nyumba, kama ni madiploma yako nayo iwepo, maana wana wao wanajua ukifumba macho tu umekufa. Kuna waraka, kuna nyaraka zenye unazo za muhimu, watalazimika wazihifadhi. Wakienda kupekua, hata baada ya muda wataigundua, alafu wataenda kulipa. Wa annahu la yanbaghi lilinsani an yastadina illa idha da'at ad-daruratu lidhalika. Hadithi inaonyesha kwamba la yanbaghi, haijuzu kwa Muislamu kuomba deni, kukopesha, illa idha da'at ad-darura, isipokuwa pakiwa kuna dharura. Na dharura ni kwamba kuna jambo ambalo haiwezekani kulivuka isipokuwa mpaka nichukue deni. Akasema la yastadinu la lizawaji, haijuzu kukopa kwa ajili ya kuoa. Maana kuna wengine hauowi, nikope basi nikaoe. Hakuna la kukopeshana, hauna shahawa zinakusumbua, lakini hauna uwezo wa kutoa mahari, hauna uwezo wa kumiliki mwanamke, ila mwili unakusumbua. Mtume amesema fa alaihi bisiyam fa innahu lahu wijaun, funga saum sana, ndiyo kinga na ndiyo dawa itapunguza shahwa zako. Wala libinai baiti, wala haijuzu kuchukua deni, shekhe anasema kwa malengo ya kufanya nini? Ya kujenga nyumba. Wala likamaliyati fil baiti, wala haijuzu kuchukua deni kwa malengo ya kukamilisha nyumba. Maana kuna mtu anaweza kuwa amejenga pesa yake na nini, lakini amefikia nafasi ambapo anataka iishe, uwezo tena haukubali, haijuzu kwenda kukopa, la yajuzu. Ukafanya hivyo, maana yake utakuwa umefanya ujinga, kama alivyosema Sheikh, kulu hadha min as-safai, yote hayo ni katika ujinga ambao watu wanafanya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa kwenye swala la kuoa, Allah alitukataza akasema, Waliyastafif alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Allah anatuamrisha anasema, wale ambao hawana uwezo wa kuweza kuoa, uwezo wa kipesa, waliyastafif, wajiziwie, wajikaze, watumie njia ile ya Mtume ya kufunga saum, hata yughniyahumullah, mpaka siku Allah atawafungulia na akawapa uwezo katika fadhila zake, ndio waende wakaoe. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, kijana ukipata uwezo mapema, wallahi harakia kwenda kuoa. Hakika katika ndoa kuna baraka. Allah akikupa uwezo akakupa na uwezo wa nguvu za kiume, nenda kaoe. Ujana usikudanganye, kioa mapema na Allah akawa amekupa uwezo, inakupelekeaga na maisha yako unayapanga vizuri, inakupelekeaga maisha yako unayapanga vizuri, na ndoa ni mmoja miongoni mwa njia za baraka katika maisha. Tunamwomba Allah tubariki katika kizazi chetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweke baraka katika watoto wetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sote atupe mwisho uliokuwa
Ibnu NYAMWERU Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.